Hili Kayonza. China, sio China.
Kayonza.
China ni pale. Hapa ndo Kayonza. Kwa hiyo China sio Kayonza. Okay. Basi ni semina ambayo tunakuwa nayo, tujifunze pamoja, tuweze kunia mamoja, tuweze kusonga mbele katika umoja. Amina.
Amen.
Tuangalia mambo manne. Mambo manne katika semina hii tulionayo siku njema hii ya leo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekaa na mwenzako. Sio jambo la kawaida. Lakini naona mwingine amekaa naye amekaa ameangalia pembeni. Sasa shida kuelewa. Na amekaa na mwenzake akiwa amekaa kitenge. Ana amekaa tena kama anaangalia magharibi, mwenzake anaangalia mashariki. Sasa wapendwa, tujifunze mambo manne. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza ni kipengele cha uhusiano. Uhusiano huu ambao Mungu anauanzisha unakuwa na siri kubwa sana. Ni taasisi ambayo Bwana aliianzisha. Aliianzisha pale bustani ya Edeni. Hii taasisi ni taasisi pekee ambayo imepewa mamlaka kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Ni taasisi pekee ambayo ikisimama vizuri, manake eneo lolote linapendeza. Maana tunasema ibada njema inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Nyumbani. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 27. Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu, mwanadamu na mwanamke na mwanamume waliumbwa. Mungu akasema watawale viumbe vyote vitambaavyo na vya baharini. Mungu akaona kila kitu alichokiumba ni chema. Mwanzo 1:26, 27. Katika huu uhusiano ni kwamba Mungu anahitaji mpango wake alioweka ulio kamili uweze kukamilika. Ndio maana anasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, kwamba Mungu anahitaji huu muunganiko. Katika hesabu ya kwenye ndoa ni tofauti, ni hesabu ambayo inakataa hesabu nyingine, kwa sababu hesabu ya kawaida inasema 1 kujumlisha 1 sawa sawa na 2, si ndio? Si tunajua wote. Lakini hesabu ya ndoa ni hatari, inasema 1 kujumlisha 1 sawa sawa na 1. Halo? Haleluya. Hiyo ndio hesabu ya kwenye ndoa. 1 kujumlisha 1 sawa sawa na 1. Kwamba mwanamke, mwanamume atawacha wazazi wake, wataambatana, watakuwa mwili mmoja. Sasa kama ni mwili mmoja katika uhusiano, kwa nini tunakinzana? Halo? Kwa nini tunakinzana? Kwa nini tunatofautiana kama sisi ni wamoja? Kwa nini tunatofautiana? Kwa nini kila mmoja anapanga la kwake? Kwa nini kila mmoja ana mawazo yake? Kwa nini kila mmoja anaamua afanye la kwake? Kwa nini? Kama tuko pamoja, mlianzaje safari? Wakati mnaanza safari, unakumbuka kijana, wewe ndio uliyekuwa na kielele. Wewe kijana, baba, wewe ndio ulikuwa na kielele. Ukamuona anapendeza. Sijui ni wapi, mimi sijui, labda ni sokoni au ni kanisani au ni gulioni au ni njiani. Ulipomuona basi moyo ukamdondokea. Moyo ulipomdondokea ukaamua sasa wewe mwenyewe kuweka mistari yako. Mama, nataka tujenge ndoa, tujenge familia. Kweli familia ikawepo. Kuna wengine najua mlikuwa mjaokoka, wengine mlianza kuchangamka mapema. Wasije watu wengine wako kule nje, sijaelewa taratibu naendaje. Kuna wengine mlikuwa mjaokoka. Kama hujaokoka, hiyo ni safari ya kawaida. Wengi wengi walichangamka mapema. Sasa zikauziwa mbuzi kwenye gunia. Alianza hivyo katika njia ya uasherati. Njia ya uasherati hiyo hiyo baadaye ikawa ndoa. Maisha yanaendelea. Lakini wakati ule umempata, wakati ule umeona anapita, ulikuwa unaona amevaa nguo yake nzuri, amenawa, anapendeza, amepaka ka perfume kake au kamafuta kake, ameweka tunywele twake, anajua alikuwa anawekaje. Wewe hujaweka gharama hata moja. Umemwona anapendeza, amekuja. Ukasikia kwamba huyu ni namhitaji. Baada ya maisha kuanza, Tunaenda kwa kasi kwa sababu hii wewe inachukua wiki nzima. Kwa hiyo nitakuwa na mega mega. Tutabeba vipengele. Baada ya maisha kuanza, kumbuka walikuwa wanamuona njiani akiwa amevalia nguo nzuri, akiwa amepaka mafuta. Wengine wanafanya makeup, sio kama wanafanya huku. Wananawa kabisa na anafanya makeup, na kila kitu anaweka bandia, kila kitu. Sio kama mnafanya huku. Kimaeneo ya mjini huko mbali, Bukoba wapi, Dar es Salaam wapi, unakuta mtu kuanzia kichwani mpaka chini ni bandia. Nywele bandia, wanaita nini, si wigi si nini, wanaweka kifusi. Pa, waweka bandia. Nakuja hapa mwili si wa kwake. Bandia, ajua amefanya fanyaje yeye. Unakuta hapa kope sio za kwanza, ametoa hizi, mwingine anatoa, anaweka vingine vya ajabu ajabu. Unakuta hizi hapa ametoa hizi kope, ameweka vingine anavipachika. Ukinani akipita kwenye upepo mkubwa yanadondoka na yapachika tena humo humo. Katikati humu kwenye kope humu ndani humu anatoa, anaita pupil hapa, anatoa anaweka, nataka na macho kama ya paka, vipo vinani fulani hivyo anavipachika katikati. Anaweka katikati ndani mle. Anatoka hapo anasema kwamba nataka niwe na dimples, anatoboa huku ndani, wanaweka ila kisha kawe na tushimo hapa. Anajua kwamba tushimo huwa ni ulemavu. Anasema nataka niwe na mwanya, anakata hapa ili awe na mwanya, anaweka. Anafika anasema matiti yangu yameshalala. Anaenda hospitali, wanafanyia operation, wanaboost, yanarudi. Anasema hapana, nilivyotengeneza hivi hapa hizi mbavu ni nyingi, anatoa mbavu zingine ili awe jifiga namba 8. Anaamua kali waongeze, aende maabara wakate waweke kalio la ziada la bandia ili akiwa anatembea unatikisika, ukitembea kwenye mtaa. Anashuka chini kote, ameshamaliza kwenye kucha nini, kwa vyote ni vya bandia, mikono hapa ameshaweka kucha za bandia, kila kitu ni bandia. Na ni gharama kubwa sana kufanya hivyo. Kwa mfano kama ni operation hapa Muhimbili wameshaanza Dar es Salaam, Mloganzila. Operation ya kutengeneza kalio. Kalio moja ni milioni 3 kuliweka vizuri. Kalio la pili milioni 3. Kwa hiyo ni milioni 6. Matiti milioni 1.5, milioni 1.5. Unatengeneza. Kwa hapo milioni karibia kama 8 hivi. Pesa. Mawigi yapo. Yapo mawigi ya milioni ya 700,000, mawigi ya 500,000, 200,000. Kile mengine ya katani ndio yanayopatikana na watu wa kawaida, ya katani ya nini. Lakini yale nywele za binadamu kabisa. Unakuta mweka wigi mtu ukaja kama ni wigi, unajua nywele zake. Kwa unakuta ni bandia mwanzo mwisho. Kwa hiyo ukikutana na mtu kama huyo, moyo wako ukakudondokea. Umekudondokea kijana, papo akasema huyu ni mwenyewe huyu. Ni mwenyewe kabisa. Mwingine siku hizi hawahangaiki. Hizi nguo wanazozivaa hizi za ndani hizi tight. Kuna zingine zinakuwa na vigodoro. Kwa hata mshaka zimeshakuwepo, hata Kayanga zipo. Kuna tight unamua ina kagodoro, haina tako la ziada. Kwa hiyo unavaa ikiwa ina kagodoro. Ndio unavaa. Si kama kwa mshaanza kuvaa na kununua, lakini kule Kayanga mshaka kule tayari wanavyo. Wanavinunua wanavyo vigodoro. Sasa umempata huyo, mbona amepita kijana ukageuka kusema hapa huyu naoa. Naoa huyu. Sasa umemuingiza, sasa anaanza kutoa vitu vyote, anabaki yeye original. Anatoa vyote, anavua nguo zote, anatoa ile wigi anaweka pembeni, ananawa uso, anatoa hiyo mani kama ni kagodoro ametoa. Sasa pale upo hivi ni yeye. Sasa ndio umeshaoa sasa. Ndio umeshaoa. Na ndoa ya Kikristo ikishafungwa ime Haleluya. Kule mko mnaonana. Baby, baby jamani nitakuoa nini? Ni wewe ni wa kwangu daima na milele jamani. Tutangaze uchumba, tangaze uchumba, tuoane. Papo umemuoa. Papo anaamka ila asubuhi sura yake halisi ndio hiyo. Ana matongo tongo, ana manani yani yene, ananilia mania maudelera mengine, anasinzia mpaka yani wakati mwingine anasinzia na koroma, hujawahi kulala naye, ulikuwa mjui. Kumbe anakoroma kama generator. Kurr, kurr. Sema huyu ni wa kwangu, huyu ni vitu gani hivi? Mwingine unakuta anakojoa kitandani. Kwa hiyo unakuta ni hatari tupu. Tayari umeshamuoa, ndio wa kwako huyu. Kwa ile kiu uliyokuwa nayo wakati mnaanza, inaanza kupungua. Inaanza kupungua. Inaanza kupungua. Na tayari ni ndoa ya Kikristo. Hatuongezi wa pili. Hatuongezi wa tatu, hatuongezi wa nne. Ndoa nyingi sana zina mgogoro kwa sababu ya mambo mahusiano, uhusiano ulianzaanzaje? Kwa hiyo lazima hicho kipengele lazima ukibebe. Lazima udhaifu wa mke wako ubebe. Lazima udhaifu wa mume wako ubebe. Usitangaze madhaifu ya mke wako nje, usitangaze madhaifu ya mume wako nje. Hapana.
Lazima ubebe. Mwombe Mungu akupe neema uweze kutembea naye katika mazingira hayo jinsi ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini pale mnaanza mnapendana mkiwa wawili. Mmeanza mkiwa wawili. Mnapendana kweli kweli. Mnapendana kweli kweli. Anazaliwa mtoto wa kwanza. Anazaliwa mtoto wa pili, wa tatu na kuendelea. Kadri watoto wanavyoongezeka ndivyo mapenzi yanavyopungua. Kwa sababu unakuta majukumu mengi sana yanaenda kwa watoto. Ndio maana katika kulala utakuta katoto kanaingia kwa katikati hapo. Yaani unapolaza katoto kachanga, tayari siku zimeshapita za kawaida. Baba anaweza kuona kawaida kwa sababu tayari muda umeshapita, lakini mtoto unamlaza katikati. Baba amelala hapa, mtoto afu mama. Kosa la kiufundi hilo. Sema kosa la kiufundi. Sema kosa la kiufundi. Haleluya. Lakini haishii hapo. Unakuta maisha yanavyoendelea, maana yake watoto tunawaweka karibu. Kumbuka tulianza wawili. Samahani, nitoe mfano. Baba, mke wako yuko wapi? Samahani, simameni, njoo. Njooni tu. Simama hapa mbele hapa. Watoto wenu wapo hapa? Watoto wapo? Mwanamke anakaa upande gani? Changamka, unakaa sehemu gani? Unakaa mkono gani mwanamke? Ehe. Sasa hao walianza maisha. Sogea karibu joto, sogea karibu. Unasogeaje mbali? Lazima joto. Sasa hapa walianza hivi maisha wakiwa wawili. Wakiwa wawili. Walipozaa mtoto wa kwanza. Sasa watoto tumeshawatoa nje, wengine wamesinzia, tutumia watu wazima tu, vijana wetu hao. Walipozaa mtoto wa kwanza, sema mtoto wa kwanza ni huyu hapa. Simama katikati hapa. Mtoto wa kwanza ni huyu hapa. Unaona? Kuna joto hapa. Linaanza kufanya nini? Linaanza. Mtoto wa pili. Mtoto wa pili huyu hapa. Simama hapa. Simama hapa. Unanielewa? Umenipata? Sasa mtoto wa tatu, mtoto wa nne, mtoto wa tano. Kuna kuta baba yuko kule, mama yuko kule. Yaani wanapokuwa wanaongea sikia, unasemaje? Sawa, tutafanya. Yaani hakuna, yameisha. Yameisha. Na inavyokuwa hivi, inavyoendelea, sasa inavyoendelea, inakuja kuwa tatizo kubwa sana. Kumbuka walianza wawili. Kanuni ambayo nakupa leo, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu anakupa kanuni ifuatayo. Watoto njoo hapa. Sogea upande wa huku. Subiri maelekezo yangu. Mama rudi hapa. Sogea hapa. Mama mshike mtoto wako huku. Mshike hivi mtoto wako. Baba mshike mtoto wako. Mshike hivi mtoto wako. Sogelea mke wako. Umenielewa? Umeelewa kanuni? Hujaielewa. Umeielewa kanuni? Kwamba watoto wasiwatoe kwenye upendo wenu. Upendo wenu uendelee, mwalee watoto, mwatunze watoto kawaida. Ndio maana mmewashika. Ndio maana mmewashika kwamba mendelee kuwa nao, lakini ninyi hapa katikati lazima joto libaki. Msikae mbali hata siku moja. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini wasitenge, wasiwatenge, wasiache katika umoja wenu na mshikamano wenu jinsi mlivyoanza mkiwa wawili. Naomba turudi tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Wachapie makofi. Haleluya. Kwa hiyo hili jambo la watoto ni kuwa nalo makini, lakini pia hapo ni kipengele cha uhusiano, mwenye kipengele cha malezi, namba 2 hiyo malezi. Kwa hiyo kipengele cha malezi, maana watoto wasibebe mzigo. Mama anajua kabisa, mama.